Kwingineko ni kwamba taharuki imegubika eneo la Ikolomani katika kaunti ya Kakamega baada ya mwili wa mwanamume mwenye umri wa miaka 24 kugunduliwa katika chumba cha kupanga katika eneo moja la burudani. Mwili wa Humphrey Achevi ulipatikana saa kadhaa baada ya kuingia chumbani mle na mpenziwe. Maelezo ya kina ni katika taarifa yake John Kahiro.
Kwenye soko la Shimanyiro katika kaunti ya Kakamega, taharuki imekumba eneo hili kufuatia kugunduliwa kwa mwili wa Humphrey Achevi mwenye umri wa miaka 24. Kwa mujibu wa wahudumu wa eneo la burudani la Lamas, Achevi alipanga chumba mnamo siku ya Jumamosi akiwa na mpenzi wake mwendo wa saa 4 usiku.
Customers walikuja jana wawili, walikuja by saa 4 kunywa pombe. Venye walikuja wakasaviwa saa 4 wakaenda kwa room saa 5.
Mwili wake uligunduliwa Jumapili asubuhi ukitiririkwa na damu kutoka puani na kinywani.
Nikamuuliza na hii nini? Hii mbona kuloa kwote ni nini? Akaniambia amejisusulia. Nikamwambia amejisusulia, akasema eh. Nikamwambia na hii bleeding, alikuwa na nose bleed, akasema hakuwa na nose bleed. Kuangalia kwa mdomo alikuwa amepanua tu mdomo. Damu ilikuwa kwa mdomo. Yo time anatetemeka tu.
Kufikia sasa hajulikani alikotoweka mpenziwe Achevi baada ya tukio hilo, huku polisi wakianzisha uchunguzi kubaini kilichosababisha kifo chake.
Na msichana mwenye walikuwa na yeye alitoroka, ingawaje alikuwa ameripoti kwa wale wenye wana handle hizo rooms ya kwamba mteja wao mmoja amekufa kwa room.
Na katika hali tatanishi, mwanaume mwenye umri wa miaka 32 kutoka kijiji cha Magare, kaunti ya Homa Bay, alijitia kitanzi karibu na makazi ya wakwe zake. Mwili wa marehemu Eric Omondi Gogo uligunduliwa ukining'inia mtini mita chache kutoka kwenye boma ya wakweze.
Yule ambaye alinyonga hapa ni kana kwamba alioa hapa na akapata kwanza akazuru maeneo ya Magare na akapata taarifa kwamba mahali yule alioa anaishi, na kisha baadaye akachukua hatua chache tu na akajinyonga kwenye mti ambao mnaona nyuma yetu hapa.
Kwa mujibu wa wakazi na ambao bado wana hofu, tukio hilo linahusishwa na mzozo baina ya marehemu na mkewe uliochochea utengano baina yao.
Na watu umati ambao unaona wamekusanyika hapa hivi kwa sasa ni kama kwamba hata wao wameghadhabika sana, na pia vile vile wameweza wanataka kujua ufahamu zaidi ni jambo gani ambalo iliyofanya mambo haya yote kusababisha maeneo kama hapa.
Mwili wa Omondi umehifadhiwa katika kafani la hospitali ya Homa Bay ukisubiri kufanyiwa upasuaji na uchunguzi zaidi. John Kahiro, Darubini Wikendi.